Kiambu hamjambo? Wapi salamu ya askofu mkuu? Shangwe, vifijo na deremo. Askofu tunaye hatuna? Nauliza tena, askofu tunaye hatuna? Mbona mfanyi kama watu wa Mombasa? Tunaye askofu, tunaye hatuna? Asante sana kwa maringo na madaha tunakupokea hapa baba askofu katika parokia Mtakatifu Petro na Paulo Kiambu, na ambapo tutaongozwa na sala fupi na Padri Njau atamwalika yule ambaye anatuongoza kwa sala fupi, alafu tutaendelea na kipindi kifupi cha sherehe za leo.
Niwashukuru sana kwa kuja kwa askofu pale ambapo yafaa kwa furaha kubwa. Niite sasa Nancy ambaye alituongoza kwa maombi ya kwanza hii shughuli. Nancy, tafadhali njoo hapa mbele kwa maombi ya kuanzia.
Tumsifu Yesu Kristu. His Grace the Archbishop, Your Excellency the Governor, and the entire clergy, shall we kindly pray. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Most High, all-powerful, good Lord, ever-loving and ever and merciful Father, we come before thy presence in this afternoon. We adore, honor, praise, exalt, and magnify your holy name for this day that you have made. We are glad and rejoice in it. We do not only pray to obtain absolution from all our sins, but also remission of deserved punishment for the entire world. You are the center of our lives. We can't live without you, God. You are closer to us than our own breathing, nearer than our hands and feet. Take our lives and use us. Let our praise be a sweet scent in your presence. In all that we say and do, Lord, let it be worship to your majestic name. Lead and guide us by your words. Quicken our hearts to what you desire from our lives. We desire to know you more than words can describe. Help us to live a fulfilled life in you, reaching for you every day and talking to you continuously. Lord God, we pray for His Grace, the Archbishop-elect, that you grant him the wisdom, knowledge, patience, and joy he so deserves to help all Christians to walk in the path you have set before us. We pray all this to you, God, our Creator, Through our Lord and Savior Jesus Christ and the Holy Spirit, sanctifier of our souls, who dwells in us, and through the intercession of our Blessed Mother Mary. Lord, hear us. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit.
Asante sana Nancy kwa maombi ya kuanzia. Nitamwalika sasa Father in charge St. Peter and Paul Kiambu, Father James Kariuki, Father Duke, kwa hotuba ya makaribisho. Tupigie Father makofi akitoa hiyo hotuba ya siku ya leo.
Kiambu mpo? Mpo? Leo ni siku ya furaha. Furaha kwetu watu wa parokia hii ya Kiambu na watu wote wa Kiambu kwa jumla, tunapomkaribisha askofu wetu mkuu. Kabla sijasema kitu, nitatambulisha wale ambao tunafanya nao katika parokia, maana sifanyi peke yangu. Kunaye Father ambao tunafanya nao kazi wajiongee hapa mbele, niwatambulishe. Nitaanza na huyu aliye mrefu, anaitwa Father Paul. Father Paul Ng'ang'a anatusaidia kila Jumapili. Kama vile unajua parokia ya Kiambu ni kubwa mno, kwa hivyo kila Jumapili anakuja. Anafanya kazi katika shule ya Queen of Apostles Seminary huko Ruaraka. Hapa pia tuna Father Josephat Jenga Ndongo ambaye tunafanya naye. Huyo mwingine naye ni Deacon John Macharia, Father John Wamute, na kuna mwingine ambaye Simoni ambaye anaitwa Francis Ndogo. Asanteni, asanteni sana. Baba Askofu Mkuu, Baba Askofu David Kamau, viongozi wa serikali walio hapa, na wasalimu hamjambo. Leo ni siku ya furaha, na furaha yetu ni kubwa kwa sababu tumepata baraka ambapo tumepata askofu mkuu mpya katika jimbo kuu la Nairobi. Furaha yetu kubwa ni kwamba amekubali kupitia hapa kwetu akielekea katika kiti chake cha uaskofu kule Holy Family Basilica. So we are honored today to have him pass by. Furaha yetu nyingine kubwa ni kwamba jimbo letu kuu limepata askofu ambaye ni msomi, ni mtu mnyenyekevu, ni mtu mtulivu, ni mtu mchapakazi. Mambo yote hayo ni yake. Najua watu wa kule Kisumu wanahuzuni kwamba amewaacha, lakini kumbe tulikuhitaji zaidi hapa kwetu. Safari yake ilianza kule jimbo la Eldoret alipopewa daraja ya upadri. Akaenda kule Kitale. Baadaye akafanywa askofu, akaenda Kericho. Baadaye akaenda kule Homa Bay. Baadaye akaenda jimbo kuu la Kisumu. Amekuwa katika safari hiyo, lakini safari yake sasa ya kwenda imefika mwisho. Sasa ni wetu. Basi kwa hayo machache nasema ni furaha yetu kukaribisha askofu mkuu katika parokia yetu ya Kiambu. Karibu sana.
Wakati unaita Dean wa Kiambu Deanery, Father Michael Ndicho. Baba Askofu Mkuu, tumekuwa jimbo Deanery dekania ya Limuru. Kule kwa Majani tukaingia kidogo dekania ya Githunguri kidogo. Sasa tuko dekania ya Kiambu, Kiambu Deanery, ambayo ina parokia kadhaa na ambao dean wa hiyo deanery ni Father Michael Ndicho. Kule tulikuwa Ngararia Father Bernard yule ambaye aliongea Father in charge ndiye dean wa Limuru Deanery. Kwa sasa nitamkaribisha dean wa Kiambu Deanery. Tupigie dean wetu makofi akija ndio aweze kuongea.
Baba Askofu Philip Anyolo, Askofu Mkuu Mteule wa Jimbo Kuu la Nairobi, Baba wa Askofu Daudi Kamau, mapadre na watawa, viongozi wote wa serikali walioko hapa, tumsifu Yesu Kristo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ni furaha kubwa sana tulio nayo mchana huu wa leo kumkaribisha mtumishi wetu Askofu Mkuu atakaye kuwa akiliongoza jimbo letu kuu la Nairobi. Baba Askofu Philip, karibu sana katika dekania hii yetu. Dekania hii yetu ya Kiambu inayo parokia 8 and one chaplaincy, that is Nazareth. Na wakati huu kwa kifupi sana nitawaomba mapadri wote ambao wanafanya kazi, wanahudumu katika parokia, amini dekania ya Kiambu wasimame, wajogee hapa mbele, askofu awaone, na waomba msimame nyote. Hawa ni baadhi ya mapadre ambao wanafanya kazi katika parokia hizi zetu 8. Kunaye Father Isaac anafanya Gachie, inua mkono. Kuna Padre Duke ama James ambaye anafanya katika parokia ya Kiambu, na wote ambao wanafanya parokia ya Kiambu. Kunaye Father wa Carmelites Felix na wenzake wanaofanya katika parokia ya Rioki. Kunaye Father Ken na Njenga wanafanya katika Gathanga. Kunaye Father Muroki ambaye anafanya katika Riara na Deacon kadhalika, na tunaye mzee wetu pale, mzee Ruiru ambaye anafanya katika parokia ya Ting'ang'a. Asanteni. Na Wamugi ambaye anafanya katika parokia ya Ikinu. Basi tuwapigieni makofi hao mapadre wetu. Langu sasa ni kumwambia Baba Askofu Mteule ajisikie nyumbani. Kiambu sisi ni watu ambao tunapenda wageni, na ndiposa tumejitokeza hivi ili tukuonyeshe upendo wetu. Tunasikia wewe ni mmoja wetu. Wakristo wamefurahia kuwa pamoja na wewe. Tutazidi kufanya kazi pamoja na wewe, tutazidi kukuombea, na hakika na wewe utazidi kutuombea. Basi nakushukuru tena kwa kuwa pamoja nasi, na kama vile nimesema, ombi letu ni moja tu, tutazidi kukuombea na kuwa nyuma yako ili katika jimbo letu la Nairobi tuzidi kunawiri. Asanteni sana.
Asante sana, ratiba yetu inaendelea vizuri. Tungemwomba tu kwa dakika moja gavana wetu wa Kiambu aweze kuwasalimu na kumpa makaribisho askofu wetu.
Baba Askofu Mkuu, Askofu Philip Anyolo, Baba Askofu Daudi Kamau, mapadre wote na Wakristo wote, hamjambo. Tumsifu Yesu Kristo. Wega wa Kristo roka. Ni asante sana kwa kupewa hii nafasi, Baba Askofu Mkuu, kukukaribisha katika Kiambu County. Ujisikie uko nyumbani. Tuko na furaha sana kuwa umekuwa mmoja wetu, na tuko na furaha tunakukaribisha nyumbani. Usikie uko nyumbani. Tumekuwa tukifanya kazi na makasisi, hasa tuseme tumefanya kazi kubwa sana wakati wa COVID. Kwa hivyo karibu sana. Ningetaka kukuambia hapa chini iko na uwanja inaitwa Kirigiti. Kirigiti, Mkikuyu alisikia mzungu akisema cricket. Sasa Mkikuyu akaiita Kirigiti. Sasa na wewe umekuja hapa unaitwa Anyolo. Mkikuyu atakuwa akikuita Nyoro. Karibu sana nyumbani, Askofu mkuu. Asanteni sana.
Tupigie gavana makofi. Asante sana, asante sana kwa hotuba fupi na nzuri sana. Nimwalike wakati huu Apostolic Administrator Askofu David Kamau kwa hotuba na kisha akaribishe askofu mkuu. Tupige Askofu Kamau makofi, Wakristo wapenzi.
Basi tumsifu Yesu Kristo, na Mungu ni mwema na kila wakati. Ninyi ni wema, lakini sio kila wakati eh. Basi langu ni kwanza kuwashukuru kwa kuonyesha furaha na shangwe na kumkaribisha askofu mkuu. Askofu mkuu, hii furaha unaona na hao watu ni furaha imetoka ndani yao, katika damu yao. Naona sasa wazee na vijana wamekukibisha sana kutoka huko. Mimi nilikuwa naangalia na kuona huko, hatujui nguvu ya kukimbia sijui ilitoa wapi. Inaonyesha upendo wao na kukuahidia ushirikiano. Na kitu muhimu sana wangekuomba sasa ni kuwapa baraka. Wana hamu ya kupata baraka zako, na kama tunavyojua tuko safarini kama wana wa Israeli kutoka Canaan, kutoka Misri hadi Kanani. Sisi tuko safarini na tunahitaji chakula cha roho, uongozi wa roho. We need to be enriched spiritually because the worst poverty is spiritual poverty. Na vile mimi nakujua spirituality utawapatia, spiritual food utawapatia na kuhatarisha hata makao ya mbinguni. Kwa hivyo ningependa kuhakikishia nikishikana nao tutakuwa pamoja. Msianze kuuliza kama ako wapi eh? Ako hapa, ataendelea eh? Na kutoka kesho askofu mkuu akalia kiti, mimi nitakuwa apostolic administrator emeritus. Nitakuwa emeritus, yes. Sivyo eh? Kwa hivyo nashukuru sana kwa cooperation na vile tumekuwa pamoja na ushirikiano. Sasa tutakuwa pamoja na askofu mkuu Philip Anyolo, na gavana amesema ataitwa Anyolo sasa nigetha metanage waki. Kwa hivyo askofu mkuu, basi uongee na watu wako, wape baraka.
Kwa hivyo asante sana Baba Askofu Kamau. Tupigie Askofu Kamau makofi tena kwa hiyo hotuba yake. Baba Askofu, kabla hujawahutubia Wakristo wetu, twakuomba uweze kuwabariki kwa maji matakatifu. Kwa hii parokia ya Kiambu, hii ndio parokia yangu ya nyumbani. Makofi kwa Father Njao. Hii kwaya ya hapa Baba Askofu yajulikana sana tangu zamani, wakati wa Father Mungai akiwa hapa, kwaya ambao umeshinda mambo mengi sana diocese na katika nchi yetu. Kwa hiyo watatuongoza sasa kwa wimbo tukipatiwa baraka ya maji matakatifu na askofu wetu mkuu. Kwaya sasa, kazi kwenu tafadhali, tuweze kubarikiwa na askofu mkuu ndio kisha atuhutubie.
Ona no tũramba gũcoka
Niguo ngwendaga rĩ, no Raida ci harĩa rĩu no tuge nĩ
Oh,
gũkũ no gũka aroka
ah, ona no ingĩre no
No, ngari ya bishop ĩgũka
Oh, ĩgũka.
Ĩkũingĩra gũkũ ya ici ingĩ rĩ cigũgĩthiĩ harĩa na no gũthiĩ kana ũrĩa tũngĩka.
Riders maroria atiriri, egũcoka ĩno kana egũcoka akĩri? Riders maroria atiriri. Nĩguo ndĩraiga atiriri.
Hivyo basi, Baba Paroko, pia Padri Dean wa kata hii ya kanisa, askofu wetu mpendwa, gavana na ndugu na dada wapendwa katika Yesu Kristo, hamjambo wote. Kwanza langu ni kusema nina furaha. Ni mna furaha? Thank you very much. Pili ni kusema, as I've been looking at you, I really like your faces. I want to appreciate God who has made you Christians. Yeah, Christians, as I've said always, the joy of being a Christian and the beauty of that Christian is manifested kwa njia ambayo kila mmoja akiona anatamani kumfuata Yesu. Hivyo basi mimi nimekuja na kwa sababu hiyo naona nasikia nyumbani nimekubalika. Unajua kuna kiti kwa kijiti. Na asante kwa kukaribia kwa kile kiti. Unajua Nyoro na Paulo, Nyoro na Anyolo, ilikuwa ni kama Paulo na Peter. Paulo na Peter were two different people ambao walifanya kazi ya mtu mmoja ya pamoja. Kila mmoja anasema mimi namjua Yesu zaidi kuliko mwingine. Petro anasema mimi nilikuwa na yeye. Paulo anasema wewe hujamuona, mimi nimemuona, akanipiga chini akaniamsha tena, mimi ndio namjua sana. Lakini jambo la muhimu ni kwamba the two of them are two sons of the same mother church. Sawa sawa. Tunakuja hapa kama kanisa ya Mungu, kama kanisa ya Yesu Kristo, kuunganisha yote yote, kwa sababu siasa, Islamu, Ukristo wa aina nyingine na kadhalika, zote ni kumweka mwanadamu kumpenda Mungu, kumjua, kumpenda na kumtumikia, na hatima yake akae naye milele huko mbinguni. That's what we believe. Kwa hivyo asanteni sana kwa makaribisho haya mazuri ambayo yameniwezesha hata mimi kuamini kazi yangu ambayo Mungu amenijalia itaendelea pamoja nanyi. I'm not alone, I'm with you. Ninaomba sana ya kwamba kazi mliokuwa mkiendelea kuifanya msikate tamaa mkaangalia nyuma, bali muendelee mbele. Kuangalia kazi ya Mungu, kujenga kanisa la Mungu ni kujijenga mwenyewe. Kujitolea kujenga kanisa la Mungu ni kujitolea mwenyewe kwa Mungu. Na hivyo ndivyo Mungu anabariki wengine pia ulimwenguni na kadhalika, kwa mfano bora wa kanisa ambayo ni kanisa ya mapendo, charitable church. Na hivyo ndivyo Mtakatifu Petro na Paulo wakikaa pamoja wakawa ni watakatifu wa kanisa moja, wanajenga kwa kuunganisha. Kwa basi nawatolea kofia wa Kristo wa Mtakatifu Petro, Watakatifu Petro na Paulo. Stay together.
Mjiunge pamoja, mfanye kazi ya Mungu pamoja bila kuchagua huyu na ama huyu mwingine, kwa vile na kwa njia ambayo pia mimi mmenikaribisha nikakuwa pamoja na nyinyi. Nilikuwa nikiangalia nikaona kumbe nimeanza pole pole. Najua tangu asubuhi tuliamka saa ngapi sijui, tumelala kwa gari, driver wetu peke yake ndiye alikuwa anaangalia barabara, askari wanatupeleka mbio mbio. Na sasa kuamka unashinda umefika wapi? Nikafika mahali fulani wakaniambia soko mjinga. Nikamwambia yeye nani mjinga? Nitaka kuambia father mwenye alikuwa amesema mimi nimesoma sana, nikamwambia father nani mjinga? Sisi wote ni waerevu. Asante sana. Lakini ya muhimu ni kwamba chochote tulicho nacho ni cha kumsaidia Mungu. Utajiri wetu, maskini wetu na kila kitu tulicho nacho kama Wakristo, kama watu wa Mungu, tukiangalia katika maji ya Kristo na mbele ya Kristo na mbele ya Mungu ni kumsaidia Mungu. Na kumsaidia Mungu ni kufanya kazi yake na kulinda watu wake jinsi ya Mungu mwenyewe anavyopenda kulinda, kwa sababu na yeye mwenyewe hana mikono, hana macho, hana mwili. Mwili ni wetu, kwa sababu alijiumba mwenyewe akafanya sura yake na maumbile yake ikawa kama sisi. Hivyo ndivyo tunafanya. Na mimi nimekubali kwamba nitakuja kufanya kazi pamoja na nyinyi, na nisisahau kamwe ambako nimetoka. Nimetoka mbali, si alisema ya, nilikuwa Homa Bay. Nimefurahi kuwa na watu wengine kutoka Homa Bay hapa, walikuwa Homa Bay. Tuwapigie makofi sasa. Ya, nimetokea Kisumu sasa, nimekuja sasa, niko hapa na sikuja peke yangu. Sasa niko hapa, sasa ile wataniacha, wakirudi huko nitakuwa nikiangalia sasa nimebaki na nani. Na hata pia watakuwa wakiuliza wamebaki, huyu amebaki na nani, kwa sababu tulikuwa we had bonded. We had bonded. Kwa hivyo nasema watu wa Kisumu wangu ambao tumekuja, even maybe before I conclude with the prayers, can you just stand and be seen? Ni wengi particular people. These people have brought me up to where I am. The way I am is the way they brought me up. If I am a good person, it's because of them. If I'm a bad person, it's because of them. But because you have told me I'm a good person, I want to attribute this to them. So, yeah. So we bond together and let us work together kwa njia inayofaa kumsaidia Mungu. Sasa niko hapa, tutaendelea kufanya kazi ya Mungu pamoja. I don't know what I'm going to do. I don't know. I have no plan. Lakini it is you who is the plan that I have. Because God cannot send me. Mungu hawezi kunituma huko wapi? Jangwani ambako hakuna watu. Mungu hawezi kunituma huko mahali kwingine hapa hakuna watu. Mungu anatuma mtu kwenye kuna watu. So I have come to you, my dear people of God. Thank you very much. And Father, asanteni sana kwa kunikaribisha. Asante. I have been brought here to work together with you, to cooperate together with you, to serve the people of God. Let us together, as it is, as and it should be, let us together serve the people of God, and they will serve us. Asanteni sana Wakristo wapendwa wa Mungu. Mungu awapende na azidi kuwapa mengi kwa ziada. Asante.
Kwa hivyo kabla ya baraka ya kumalizia hii sehemu, tuna matangazo kadhaa. Kesho ndiyo sherehe ya installation au Askofu Mkuu Anyolo sasa kukalishwa kwenye kiti kama askofu mkuu wa Nairobi. Sherehe itakuwa kule Msongari kuanzia saa 4 asubuhi. Twakaribishwa wote, mipango yote imefanyika. Kesho saa 2 tuwe huko, tujipange vizuri kwa hiyo sherehe kubwa. Baada ya hapa pia tuelekea kule Holy Family Basilica, ndio tupeleke askofu mkuu kule Basilica. Father Kinoti mengine.
Asante sana Father Njau. Tunasema baada ya hapa Mtakubali Baba Askofu Mkuu pamoja na Askofu Daudi Kamau waingie katika nyumba ya mapadri kwa kikombe cha maji, na andamane na mapadri hawa wametoka Kisumu, kina Father Nyataya utawaongoza. Nyataya tulisoma naye shuleni, na wengine ambao wako hapa mapadri wa parokia ambao ni watawa na mapadri wengine, tutaingia hapa katika holi yetu ambapo pia sisi tutapata kikombe cha maji, na pale pia gavana anaweza join askofu mkuu wezi kuweka kitabu cha wali. Kabla ya baraka pia na waelezeni utaratibu wa kutoka hapa. Baada ya kumaliza ibada hii, tutasema ya kwamba tutaongozwa na polisi, baadaye gari ambalo ni la Father Simon litamfuata, alafu gari ambalo sasa nafikiria Capuchin TV walisema tutakuwa Mbashasha live live moja kwa moja hadi Nairobi, alafu baadaye gari la Father Kieri ambalo limechukua na kubeba Father Njao na mimi ambao tunashughulika protocol ya leo, na pia gari la askofu litatufuata. Magari ambayo yametoka Kisumu yafuate Father Wallis, Father Kimama, Father Kalisto na Father Kaigwa. Wengine tafadhali mkue kule kwingine nyuma, tafadhali tunaomba. Kwa hivi sasa kama mnataka kutufuata mpaka Basilica mmekaribishwa, lakini mfuate baada hiyo gari la Father Kaigwa. Ukiingia hapo katikati utatolewa tu, tusiangalie vibaya. Hiyo ndio mpango iko. Sasa baada ya hapo tutaomba kwa heshima na taadhima kubwa Baba Askofu Mkuu atupe baraka ili tuweze kumaliza shughuli za hapa Kiambu. Asanteni.
Msaada wetu kwa jina la Bwana, na Bwana awe nanyi. Tuombe kwa baraka. Mungu Mwenyezi, tunakushukuru na kukuomba wabariki hao wote watumishi wako uliowajalia kuja hapa, kwa kuwajalia afya nzuri ya mwili na pia afya ya roho, kuwapa nguvu za kushinda lolote ambalo ni la kiovu. Mungu mwema, wajalie wema wako, upole, utii na hata unyenyekevu, ili wanavyoendelea kukupenda na kuhudumia wao pia wafanikishwe katika maisha yao na upendo wako. Malaika watakatifu wawalinde na kuwaongoza katika hali iliyo njema kwako. Na tunaomba haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mungu Mwenyezi awabariki, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mtakatifu Petro na Paulo, utuombee. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Haya, mtongoze na wengine tunashukuru kwa kufika, asanteni sana. Kwaya mtongoze na wimbo tunapoondoka, na tunawakaribisha tena kesho.